Na tunapitia uzoefu wa maandiko matakatifu ili kutengeneza maisha yetu. Tunapitia uzoefu ya kuyaangalia machapisho tuliyo nayo na namna Mungu alivyoliongoza kanisa na mahali tulipo. Tumeona kabisa kazi kubwa ya machapisho, lakini leo tunakwenda kuangalia kazi za manabii wa Mungu. Manabii wa Mungu. Mungu alipowainua aliwapa kazi gani? Kwa hiyo somo la leo, mtazamaji popote ulipo katika mitandao ya kijamii na hapa Magomeni katika kanisa la Waadventista wa Sabato, linakwenda zaidi kutazama mpango wa ukombozi katika mapana yake. Kwa nini manabii? Hayo leo tunajifunza sababu kuu kwa nini Mungu anatumia manabii kwa nyakati mbalimbali. Manabii wapo kufanya nini hasa? Na Mungu ana jambo gani mpaka anawachagua hawa na kuwatuma? Kwa kweli naonekana Mungu analo jambo fulani muhimu analotaka sisi watu wake tulisikie. Na kwa nyakati mbalimbali, vipindi vya nyakati mbalimbali, Mungu ametuma manabii. Mungu anayo siri anayotaka watu wake wajulishwe. Na kwa hiyo manabii wamechaguliwa na Mungu kubeba siri yake kuu ya milele na kuileta kwa watu kwa nyakati tofauti. Ndio maana katika kitabu muhimu sana cha Biblia, Amos 3 na fungu la 7, anasema hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake. Kwa maneno hayo, manabii wanabeba siri ya Mungu ambayo ni tamaa ya Mungu siri hiyo ijulikane. Anataka tuijue siri hiyo, maana ina uhusiano na pambano kuu lilivyo na litakavyoisha. Mungu anayo siri yake muhimu kwa ajili yetu na kwa ajili ya vizazi vyote. Sasa siri hiyo ni nini hasa mpaka Mungu anachagua watu maalum kubeba siri hii? Hii siri ni nini wanayobeba na kuitangaza? Maana kazi ya nabii ni kuchukua maneno kinywani, maneno aliyoyasikia kwa Mungu na kuyaleta kwa watu wa Mungu. Sasa kwa nini Mungu achague manabii? Kuna siri gani ambayo hawezi kusema moja kwa moja na dunia ikajua? Biblia inaweka siri hii katika lugha rahisi sana kiasi kwamba haiachi mwanya wa mtu yoyote kupotea. Katika lugha rahisi kabisa. Lakini ni lazima siri hii ijulikane na wale walio katika pambano kuu wapate kuwa na hakika ya ushindi, Wapate ujasiri wa kusonga mbele wakiwa na tumaini. Kwa hiyo manabii wapo. Tutasoma fungu moja kubwa ambalo tutapita katikati ya fungu hilo katika Wakolosai 2 na fungu la 2. Hii ni fungu kubwa kabisa. Anasema ili wafarijiwe mioyo yao na wakiunganishwa katika upendo wapate utajiri wote. Moja, kufahamu kwa hakika. Mbili, wapate kujua kabisa siri ya Mungu, yaani Kristo. Haleluya. Sikiliza, ninajua wengi mnamjua Yesu hapa, ila uwe mwangalifu, yawezekana umjui. Ukisoma vizuri hayo mafungu, hilo fungu moja hilo, anasema wafarijiwe. Yaani hii siri tukiipata, tukiifahamu, tunapata faraja katika mioyo yetu, alafu tunafungamanishwa katika upendo, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Alafu anasema tunapata utajiri wote wa kimwili, wa kiroho, wa kiakili, wa kijamii, kwa sababu tumefarijika. Alafu anasema wapate kufahamu kwa hakika, yaani tusiwe na mashaka. Siri hii inatakiwa ijulikane kwa hakika, lisibaki shaka la aina yoyote. Alafu anasema wapate kujua kabisa. Neno hakika, neno kabisa ni kuondoa mianya ya kupotea. Siri ya Mungu, yaani Kristo. Hii siri haijulikani. Hata wanaofikiri wanaifahamu bado hawaijui. Wapate utajiri wote. Utajiri wote. Hiyo namba moja. Na utajiri wote huu una mambo makubwa mawili: kufahamu kwa hakika, yaani ufahamu wetu juu ya Kristo na mpango wa ukombozi usiyumbe kabisa. Tatu, wapate kujua kabisa. Knowledge yetu iwe thabiti, isiyumbe. Ufahamu wa kawaida tulio nao tuhame kwenye hiyo ule uwanja wa comfort zone yetu, tuhame, maana tunakwenda kufahamu kabisa. Kasibaki kaneno, kwa sababu kakibaki wokovu ni mgumu mno. Na nne, lazima tuwe na tujue nini sasa. Ndiye anajibu swali ile, kufahamu kabisa. Kufahamu kwa hakika, kujua kabisa. Kujua nini? Ndiye anasema siri ya Mungu, yaani Kristo. Hii ndiyo siri ambayo ikijulikana tunapata wokovu. Na hii Biblia yako, fungua nami Waefeso na ile sura ya 4. Alafu kwenye sura ya 4 ya kitabu cha Waefeso, angalia vizuri anavyoweka maneno haya juu ya Yesu Kristo katika fungu la 13. Anasema hata na sisi sote tutakapoufikia umoja wa imani.
Na kumfahamu namna gani? Sana mwana wa Mungu. Kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata mtu mkamilifu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Ndio maana huku anasema kumfahamu kabisa, kujua kwa hakika siri ya Mungu, yaani Kristo. Na kwenye Waefeso anasema tukifika kwenye level hiyo ya kumfahamu sana mwana wa Mungu, ndipo matokeo yake sasa katika fungu la 14 anasema ukishafika hapo, ili tusiwe tena watoto wachanga, tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu, kwa hila ya watu na kwa ujanja, na tukizifuata njia za udanganyifu. Tukishafika kwenye ufahamu huo, hizi njia za udanganyifu tutazishinda, maana tumemfahamu sana mwana wa Mungu. Yaani ile science yetu ya kukombolewa imekuwa too clear na hatuna mashaka ya aina yoyote. Na anasema huo ndio utajiri wote, Kristo, siri ya Mungu. Na hii siri ndio itakayowapa ushindi watakatifu katika pambano kuu dhidi ya shetani na Kristo. Njia nyingine hakuna, ni hii siri. Ikijulikana unapata ushindi, usipoijua upate ushindi. Kwa hiyo siri hii itafunuliwa katika kanisa letu la Magomeni, na tutaanza safari nyingine kabisa ambayo hatujawahi kusafiri. Kwa hiyo Kristo ndiyo faraja yetu toka kwa Mungu. Kristo ndiyo upendo wa Mungu kwetu. Kristo ndio utajiri wote kwetu. Na ni siri ngumu kidogo, na ufahamu wetu juu ya siri hii ndipo tunakumbatia wokovu. Ufahamu wetu ndio utatusukuma kufanya na mambo mengine. Katika Biblia amesema lazima tuifahamu kwa hakika, lazima tuijue kabisa. Ndio ilikuwa muktadha wa kile ambacho tunakikuta kwenye maandiko. Na kama ndivyo hivi, siri hii tutaijuaje? Na ni lini tutaijua na kufika kwenye viwango vya mwisho? Na itafunuliwa lini? Katika Ufunuo 10 na fungu la 5 anasema, na yule malaika niliyemuona alisimama juu ya bahari na juu ya nchi, akainua mkono wake wa kuume kuelekea mbinguni, akaapa kwake yeye aliye hai hata milele na milele, yeye aliyeziumba mbingu na vitu vyote vilivyomo, na nchi na vitu vyote vilivyomo, na bahari na vitu vyote vilivyomo, ya kwamba apata kuwa na wakati baada ya haya, isipokuwa katika siku ya sauti ya malaika wa saba atakapokuwa tayari kupiga baragumu. Hapo ndipo siri ya Mungu itakapotimizwa, kama walivyohubiri watumishi wake hao manabii. Katika malaika atakapokuwa tayari kupiga baragumu ya saba, na hapo ndipo siri inakwenda kujulikana, lakini utakuwa umechelewa, kwa sababu kile ulichokikataa sasa kinafunuliwa hadharani. Unajua, Bwana akitoka patakatifu patakatifu atatamka maneno, mwenye kudhulumu azidi kudhulumu, mchafu azidi kuwa mchafu, mtakatifu azidi kuwa mtakatifu, mwenye haki azidi kufanya haki. Hayo yatakuwa yamefixed, yameweka mpaka wa hatima ya kila mtu.
Na shetani kaza ataacha, amemaliza mwendo. Tutaendelea tulivyo. Chochote kiovu unachokifanya kutakuwa hakuna wa kuzuia, na chema unachokifanya kutakuwa hakuna wa kuzuia. Na hapa siri itajulikana. Kwa hiyo sasa hivi Bwana amefunua machache ya kutuongoza kujua siri hii kupata wokovu. Na ndio kazi ya mkutano huu uliotuleta hapa. Bwana Yesu aliwahi kuambia wanafunzi wake katika Marko 4 na fungu la 11, akawaambia, nyinyi mmejaliwa kuijua siri ya ufalme wa Mungu, bali wale walio nje hufanya kwa mfano. Ufalme wa Mungu ambao tunausubiri, na ndio sababu ya kukusanyika, ndio sababu ya juma hili la uamsho. Hata unaposali sala ya Bwana katika Mathayo 6:9 unasema, Yesu akasema, basi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Ufalme huu ambao tunataka kuingia, kuna siri namna ya kuingia. Kwa hiyo siri ya Mungu ndiyo siri ya ufalme wa Mungu, yaani siri ya namna ya kuingia katika ufalme wa Mungu. Hivyo siri ya Mungu ipo ndani ya mpango wa ukombozi, na siri ya Mungu ni ile anayoifunua kwa watoto wake, inayofunua kwa watoto wake ni makusudi yake kwao, yaani mpango wa ukombozi. Mtu afanye nini ili apate kuingia katika ufalme wa Mungu? Hii ndiyo siri ya Mungu, na ufumbuzi wake upo katika siri ya Kristo. Kwa maneno mengine, mtu huyu aliyekuwa na hukumu ya kifo baada ya kutenda dhambi, maana shetani amehukumiwa hukumu ya kifo tayari, kilichosalia kwa shetani ni utekelezaji wa hukumu, ila alikwisha hukumiwa. Kwa bahati mbaya amepata wapambe, amedanganya. Kuna wapambe, na kila anayeingia kwa mpambe wake anaingia kwenye hukumu hiyo hiyo, maana mshahara wa dhambi ni kifo. Kwa sababu hiyo, swali hilo, siri ya Mungu ndiyo inakwenda kutengua. Sheria imevunjwa, sawa. Inadai kifo, sawa. Hii ndiyo kesi iliyoandikwa mbinguni kwa kila aliyetenda dhambi, kama fulani anastahili kufa. Sasa ni namna gani huyu mkosaji atawekwa huru katika kesi inayomkabili na sheria ikawa haina madai yoyote kwake? Hii ndiyo hasa mgogoro na ufumbuzi wake, ndiyo siri ya Mungu iliyofichuliwa kupitia manabii wake. Kwa hiyo tuna siri ya kwanza ya Bwana, siri ya Mungu ambayo tumeiona, yaani Kristo. Hiyo ndio siri ya Mungu, namna Mungu atakavyotupokea tena. Mfumo mzima ameweka ndani ya Kristo Bwana wetu. Lakini pia kuna siri ya pili ya Kristo mwenyewe, namna atakavyoridhia kutoa kafara ili sisi tuokolewe. Unajua Biblia inasema, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae. Kwa Baba amekwisha toa ili tukombolewe. Lakini bado kuna kesi anayetolewa. Na anayetolewa katika Yohana 10:17 na 18 anasema, ndiposa Baba anipenda, kwa maana kwa kuwa na utoa uhai wangu ili niutwae tena.
Hakuna aniondoleaye, na utoa mwenyewe. Kwa hiyo Yesu amekubali kuutoa kwa hiari yake. Siri ya pili, Paulo anasema katika Wakolosai 4:3, anasema, anaomba, anasema mkituombea na sisi pia kwamba Mungu atufungulie mlango wa lile neno lake, tuinene siri ya Kristo ambayo kwa ajili yake nimefungwa. Kwa hiyo kuna siri ya Mungu, kuna siri ya Kristo, namna Kristo alivyopokea azimio la yeye kutoa kafara na kuridhia kuwa mbadala na kubeba dhambi zetu. Science ya kushuka kutoka mbinguni. Siri hii itawekwa wazi katika mikutano inayoendelea, na wale mnaotutazama na kusikiliza kwa makini, jua ya kwamba kuna upendo uliotolewa, tuna haki ya kuupokea, na tukiukataa hatuna kesho. Kwa hiyo neno kuu, mkituombea tuinene siri ya Kristo kwa ujasiri. Kumbe Kristo naye ana siri wasioijua. Kwao Yesu ni mwana wa seremala, au hawaijui. Tunaoifahamu Kristo ni Mwokozi, mkombozi wa ulimwengu aliyekuja kutufia na kumwaga damu, na ushindi wake ni ushindi wetu. Wasioijua wanahoji kama Kristo ni Mungu au ni mwana wa Mungu. Na ukisema ndio, linazaliwa swali jingine, kama ni Mungu, mbona alivunja kanuni ya uungu kwa kufa pale msalabani? Na ukijibu hilo nalo linazaliwa swali jingine, na kama ni kweli ni Mungu, alipokuwa amekufa pale msalabani, dunia nani alikuwa anaiongoza? Maana yeye alikuwa amekufa. Yaani yako maswali mfululizo kwa kuwa hawajui siri ya ukombozi. Ukifika kwa Kristo utagundua asili yake, kisa chake na namna atakavyotukomboa sisi. Siri ya Kristo. Na ndiyo maana katika Timotheo wa kwanza 3 fungu la 16 anasema bila shaka siri ya utauwa ni kuu. Mungu alidhihirika katika mwili, akajulikana kuwa na haki katika roho, akaonekana na malaika, akahubiriwa katika mataifa, akaaminiwa katika ulimwengu, akachukuliwa juu katika utukufu. Hiyo ndio inaitwa siri ya Kristo, namna Mungu alivyokuja kutwaa mwili wetu na kutukomboa. Hiyo ni kazi ya mkutano huu makini. Siri ya Mungu ipo katika siri ya Kristo, na hiyo ndiyo siri kuu ya utauwa, Mungu aliyefanyika mwanadamu na kutukomboa. Sasa wakati Biblia inazungumzia hiyo siri, kuna siri nyingine, siri ya mwisho, siri ya tatu ambayo lazima nayo ijulikane, ndipo wokovu wetu usimame. Siri ya Mungu, siri ya Kristo. Kuna siri ya tatu ambayo katika mikutano hii nitafanya kazi hiyo. Biblia inasema katika Wathesalonike wa pili sura ya 2 na fungu la 7, maana ile siri ya kuasi hivi sasa inatenda kazi, lakini yuko azuiaye sasa hata atakapoondolewa. Kumbe kuna siri ya uasi, siri ya kuasi, siri ya Mungu, siri ya Kristo, siri ya uasi. Siri tatu hizi kubwa ndiyo Mungu anataka tuzijue ili tuokolewe. Siri ya kuasi tunahitimishaje? Kwa hiyo zipo siri kuu tatu katika kazi ya nabii. Nabii anafunuliwa Siri ya Mungu. Nabii anafunuliwa siri ya Kristo. Nabii anafunuliwa siri ya uasi. Haya mambo yanayoendelea Tanzania, hayo mtawauliza wao, maana manabii ni wengi Tanzania na wana majina makubwa, nabii na mtume. Alafu anatangaza anasema, Bwana amenifunulia kwamba katika dabi inayokuja hii timu ndiyo itakayoshinda. Huyo nabii hakutumwa na Mungu kwa sababu hiyo sio maudhui ya mbingu. Ana mambo yake. Na najua wengine mtapata bahati ya kutazama katika mitandao ya kijamii na mtaona ninazungumza maneno haya. Mtakuwa na hasira, kuwa nayo tu mpaka kesho kutwa. Wewe una ya kwako, sio nabii wa Mungu. Nabii wa Mungu ana siri ngapi tu? Tatu. Ya kwanza ya Mungu mwenyewe aliyemtuma. Ya pili ya Kristo aliyekuja kutukomboa. Ya tatu ya uasi, namna shetani anavyotenda kazi kuwazuia watu wa Mungu wasiokolewe. Nabii akishaziweka siri tatu hizi, watu wa Mungu wanaokolewa. Na manabii hawa hawakupewa siri zote. Kila nabii amepewa kipande kidogo cha siri hizi tatu cha kuwafunulia watu. Na hivyo nabii ana mzigo ya kuhakikisha kile kipande kidogo cha siri ya Mungu, siri ya Kristo, siri ya uasi alichopewa amekifunua. Na mwingine amepewa kwa kipande kadogo tu ka kushughulika na Masihi atazaliwa wapi. Nabii huyu anakuwa nabii miaka 30, lakini miaka yote hii yuko anafunua details za Kristo atakapozaliwa. Basi mpaka anakufa ndio mission yake. Na mwingine anapewa unabii na ni nani atakayemzaa Kristo. Basi kwa hiyo atazunguka, nitaweka uadui kati ya mwanamke na uzao wa nyoka. Hapo amemaliza kukuambia atazaliwa na mwanamke. Ataendelea, Bwana atawapa ishara. Tazama bikira atatwaa mimba, atabeba mimba, atazaa mtoto mwanaume, naye atamwita Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Bado anashughulika na kwamba mwanamke yule atakuwa bikira. Anaendelea. Yani kaeneo haka Mungu amekatuma kwa manabii wengi kwa namna mbalimbali. Hao wanabeba siri ya Mungu kwa kanisa lake. Baadaye finally hakuna nabii aliyepewa jukumu la kutangaza yote ya Mungu. Kwa hiyo hata Mama White amefunuliwa mambo mengi sana, lakini sio yote, kwa kuwa hakuna nabii mmoja aliyepewa kila kitu. Na hakika Mungu ana makusudi na mkutano huu, na anayoyafunua Mungu ndio mpango wa ukombozi, na anafunua kidogo tu. Kanisa la Mungu hili limetembea hatua ndogo ndogo. Matoleo ya zaka na sadaka, kanisa alikuanza likijua zaka na sadaka, alikuanza linajua. Bwana alikuwa hajafunua, na kwa hiyo kukawa na shida kubwa mpaka wachungaji fulani Andrews pamoja na Robro wakakimbia wakaenda Waukoni kule kufanya kazi ya kilimo. Na Andrews alikuwa kijana wa miaka 25 na sauti yake ikapotea kabisa kwa sababu ya ukata wa hela. Kwa hiyo wachungaji hao wakatoroka. Na Mama White siku moja alikwenda Round Grove, alafu akaonyeshwa kwenye maono kwamba wachungaji wawili wamekimbia kazi, nenda kawalete. Na ili kufika walikokuwa wanafanya kazi ya kilimo unavuka mto Mississippi. Na kwa wakati ule walikuwa wanasubiri wakati mto asubuhi pameganda, walikuwa na magari yanayobebwa na farasi.
Yanaitwa silage. Yakikaa kwenye barafu yanateleza, farasi wanasonga mbele. Lakini Mama White na mme wake kila wakifika na farasi akisha kanyaga tu ile barafu, barafu yote inayeyuka, alafu hawasafiri. Juma zima hakuna kusafiri. Na wakafanya majaribio mara nyingi. Ndio baadaye walipokuja siku nyingine, farasi akakanyaga barafu, barafu ikayeyuka. Alafu Mama White akamwambia anayeongoza wale farasi alikuwa anaitwa Mr. Art kwamba songa mbele kwa roho ya Elia. Wao na mme wake wakapiga magoti huku wakaanza kuomba, na barafu inayeyuka na ile sireji inazama, lakini mama anamwambia songa mbele, na huyo anapiga farasi na farasi wanakwenda. Alafu watu walio ng'ambo wakajua haitakuwa rahisi wao kufika ng'ambo, lakini hatimaye wakafika ng'ambo kwa ajili ya kwenda kurudisha watu wawili hao. Na walipofika wakawakuta walitumia juma zima, lakini hawa walikuwa wamechoka na wakujitoa. Aliyejitoa wa kwanza alikuwa ni mke wa Robro, akajitoa, na ndipo baadaye mume wake aliyekuwa anafanya kazi ya useremala naye akajitoa, lakini Andrews alijitoa baadaye sana, na wakarudi kazini. Na kwa nini alikuwa ametumwa? Ndipo Mama White kwenye maono akaonyeshwa kwamba umwambie mme wako James White amuite John Andrews waje waendeshe somo la Biblia. Mpango wa kuendesha kazi ya Mungu kwa matoleo uko ndani ya Biblia. Mungu akuambia nenda page fulani, nenda page fulani. La, kwa kuwa Mungu anatamani kanisa lake lijifunze kusoma maandiko, machapisho na kumfuatilia Bwana, naye atajifunua kwao. Huyo akawaita mwaka 1859. Wakaja wakakaa. Andrews ndio wakati ule alikuwa mtu anayeyajua maandiko katika kanisa la Waadventista. Walikuwa hawajaitwa wa Sabato, maana walikuwa hawajatunza Sabato. Akaitwa akaja akasoma maandiko, wakayasoma wakayasoma, na baada ya kuyasoma wakahitimisha kwamba mpango wa kumtolea Bwana uko katika maandiko. Lakini pamoja na kusoma hawakujua neno zaka, zaka kama inawahusu. Wakasoma Agano Jipya, Agano la Kale wakaacha, na wakatengeneza mpango wa kuhimili matoleo ya kanisa bila kuzingatia zaka. Na wakatembea hivyo kwa miaka 20 tangu mwaka 1856 mpaka 1876. Baada ya miaka 20 kupita, ndipo Mama White katika maono pamoja na Smith wakaona ya kwamba zaka ilikuwa bound. Kwa hiyo wakaiweka zaka, ikafundishwa zaka kwa mara ya kwanza, na Mama White akaonyeshwa maono juu ya zaka, ndipo ikaanza kutolewa zaka ya 1 ya 10 baada ya miaka 20 ya kujifunza Biblia. Umewahi kusoma Biblia miaka 20 na kuirudia na kuirudia? Maana hata kuibeba tu kuja nayo kanisani wengine ni mgogoro. Watanionaje? William Miller akasoma Biblia, akasoma, akasoma, akarudia, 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 na siku moja akafika Danieli 8 na fungu la 14, siku 2300 patakatifu pako patatakaswa. Na akasoma fungu hilo kwa mfumo mingi, kwa concordance, kwa kujiridhisha, miaka 13. Nauliza kanisa la Magomeni, ni nani amewahi kusoma fungu moja miaka 13? Nyosha tu mkono utusaidie ulichogundua.
Unategemea kuona muujiza eti Mungu anakupa kazi ya kufanya wakati hata fungu moja, hata tu Yohana 3:16 wakisema kulikariri unajikanyaga. Sikiliza, huyu alisoma miaka 13 fungu Danieli 8:14 mpaka akaanza kusikia sauti. Akipiga magoti sauti namwambia, go tell it to the world, nenda kawaambia ulimwengu. Hakwenda. Na siku moja akaamua kwamba hii sauti nitaikomesha. Asubuhi moja alipoamka wakati wa maombi, akapiga magoti akamwambia Mungu, nimekuwa nasikia sauti inaniambia niende niwaambie ulimwengu. Sasa kama ni sauti yako, tuma mtu aje anichukue kwa kanisa lake, nianze kuambia haya niliyojifunza miaka 13. William Miller alikuwa captain wa jeshi. Wakati anatoa taarifa, bomu la kutega la miguu lililipuka. Kwa hiyo akawa na mgogoro kwenye mguu na akaamua kuacha jeshi na kuwa mkulima. Na hapa ndipo alipoanza kusoma. Dini yake ilikuwa sio ya Kikristo. Dini yake ilikuwa ni deism. Alikuwa deist. Dini inayoamini Mungu aliumba akaiacha dunia kujiendesha. Lakini sasa akataka kudhibitisha juu ya imani, akasoma maandiko. Alipomaliza kutoka kwenye magoti, akasema Mungu huyu hawezi kuja. Hii sauti hii inayonipigia kelele kila siku haitakuwepo tena. Kama ni yeye, nampa dakika 5 atume mtu. Alipotoka tu kwenye magoti, akasikia hodi, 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 hodi. Akaenda kufungua mlango. Mbele yake kulikuwa na kijana wa dada yake. Ametumwa kilomita 13 kuja kumwangalia William Miller. Akamwambia, mjomba, baba amenituma, mchungaji wetu hayupo, amesema uje kanisani uambie yale ambayo umekuwa ukiyasoma miaka yote. Nataka ujue Uadventista na machapisho yetu. William Miller akamwangalia yule mtoto akasema, nani amekutuma? Baba. Amesemaje? Mchungaji hayupo na mimi nije nifanye. Anasema kwamba kuna maneno umekuwa ukiyasoma unawaeleza eleza, hayo anataka leo yatoe kwa kanisa lake. Ndipo William Miller akaondoka, akapanda farasi, na kijana yule akapanda farasi, wakaanza kwenda. Na alipofika kanisani akaingia, akakaribishwa na shemeji yake. Ghafla na mchungaji wa kanisa akafika. Kwa hiyo kibarua kitakufa. Lakini mchungaji alipofika, William Miller alikuwa tayari amefika na amevaa koti lilo chakaa, halina upya, mtumba, amepigika. Kupigika nje sio kupigika ndani. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji akauliza, nani mhubiri? Akamwambia ni huyo mzee tumemuita. Akasema, yani kumbe nikiwa sipo mnaita watu wa namna hii. Akasema, basi kwa kuwa mmeshamwambia mtakwenda nyinyi pale juu naye, mimi sitakwenda na mtu wa namna hii. Ndipo shemeji yake alikuwa mzee wa kanisa hilo, akapanda naye akamtambulisha, na William Miller akaanza kuhubiri ujumbe wa marejeo kwa kutumia Danieli 8 na fungu la 14. Na alipoanza tu kuzungumza, ndani ya dakika 5 roho ya unabii nasema mkutano mzima, kanisa zima, watu wakaanza kuguswa na roho wa Bwana, wanalia, wanaungama, na yule mchungaji naye akagundua ujumbe huu una nguvu, una mamlaka, una uzito, ni wa wakati huu. Wakati William Miller anaendelea kuhubiri, mchungaji akatoka alikokuwa amekaa, akaenda kiaina, akaenda akakaa mbele ili sasa aje amtambulishe rasmi. Nazungumza na washiriki wa kanisa la Magomeni kwamba watambulisheni watu bila kuangalia walichovaa.
William Miller akasimama akahubiri na hakurudi nyumbani. William Miller kabisa akahubiri mpaka marejeo ya Kristo, mpaka Oktoba 22 mwaka 1844, siku tano kabla ndipo William Miller aliporudi nyumbani kwake ili kumsubiri Yesu sasa, na viwanda vikafungwa, na ndipo wenye mali, matajiri wa ulimwengu huu wakaja na mali zao kuzitoa, maana hata wao wameshtuka kinachoendelea. Wakatafuta maskini walipo ili wawape mali, wawape vyakula, wawape nguo. Wakaambiwa maskini hapa hawapo, mwatafuta kwenye mikutano ile ya Waadventista. Wakaja kwenye mikutano, matangazo yakatolewa, wale maskini wakakaa pembeni, waliokuwa wanahitaji msaada. Hawa ndugu nao wakawaambia tuna msaada wa nguo, wa vyakula. Maskini wakawaambia siku tano kabla Yesu hajaja, wakawaambia kwa sasa hivi hatuhitaji nguo, hatuhitaji nguo, tunamhitaji Kristo. Kwa sasa hivi hatuhitaji nguo, hatuhitaji chakula, tulicho nacho kidogo kinatutosha. Mwandishi wa historia ya kanisa hili katika chapisho kile kitabu kinasema The Movement of Our Destiny, anasema viazi, fedha walizitupa. Faida ya fedha ulio nayo leo ni sasa hivi, wakati kuna milango iliyo wazi ya kuzitumia. Ndio maana tuna vitabu vya roho ya unabii, tuna vitabu katika maduka yetu ya Sub ABC vyenye gharama. Kama kuna kitabu chenye gharama ya juu, nadhani nilivyoiona orodha nyingine hapo, ni kama gharama ya juu ni kama shilingi 3,500 4,000 kitabu kimoja, kwa ajili ya kuvisambaza. Hela unayoitoa kwa ajili ya kusambaza majarida ndiyo yenye thamani sasa. Ukitaka hela yako iwe na thamani leo, itoe. Ukitaka iwe na thamani baada ya alama ya mnyama kutangazwa, ukitaka hela yako iendelee kuwa na thamani, inabidi upokee alama ya mnyama, ndipo uweze kuuza na kununua na hela yako i-maintain thamani. Lakini ukiwa mwaminifu na utaki kuuza na kununua, fedha yako ina thamani sasa hivi inapoingia shambani mwa Bwana na kufanya kazi. Mungu atutie moyo, Mungu atubariki. Sasa tutang'oka kutokea hapo baada ya kuwa tumejua kwa nini nabii yupo. Sasa tutasonga mbele kujua namna Kristo alivyo wa thamani katika kutukomboa. Hizi siku mbili zilizo Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, nitakuwa natengeneza theolojia ya ukombozi wetu katika maandiko matakatifu. Tunaokolewaje? Tafadhali usikose. Yawezekana una ujuzi wa kutosha, lakini maandiko yana ujuzi kuliko wewe, kuliko mimi. Mpe Bwana moyo wako jioni ya leo katika nafsi yako, kama unatamani kujua namna Mungu anavyokwenda kufunua hizi siri kubwa, mwambie Yesu, niko tayari. Simama kwa miguu yako, kwa hiari yako mwenyewe. Uko tayari? Najua wengine mlizaliwa kwenye imani hii. Kwa hiyo kanisa inapokuwa na mpango wa kuwaleta wengine, unaweza usijue upana, lakini nataka uelewe ya kwamba wengine hatukuzaliwa kwenye kanisa hili. Tulizaliwa katika imani zingine. Nilizaliwa Mkatoliki. Maisha yangu mpaka namaliza darasa la 7 Katoliki. Ninajua sala za kukariri na sala zingine mchanganyiko na maombi ya wafu.
Hata siku hizi baada ya kuwa na akili najiuliza sio nilikuwa nafanya nini. Mtakatifu Anthony, tuombee. Unapiga kifua. Unajua kuna watu wengine wanachemba moyo ni kwa sababu ya aina ya sala walizoziomba kwa muda mrefu. Mtakatifu Anthony, tuombee. Petro, utuombee. Nikamuuliza padri kwamba unaposema Anthony unapiga kifua una maana gani? Petro unapiga kifua, akasema kuna Petro ameshaenda mbinguni. Ehe. Unapopiga kifua ni kama unagonga hodi. Petro anasema, Petro anaangalia dunia, anasema anaomba huyu, alafu na yeye anabeba maombi yako anakwenda kwa Yesu. Anasema Yesu, Petro kule duniani ana 1 2 3. Sasa anasema anayeanzwa baada ya Petro kubeba maneno haya anampelekea Maria, alafu Maria naye anampelekea Yesu, alafu Yesu ndiye anayapeleka kwa Baba kuona mustakabali wa huyo ndugu. Namshukuru Yesu kunifanya kuwa Mwadventista Msabato. Hakuna ujinga huo. Mtakatifu Petro, tuombee, haipo. Karoli Lwanga, utuombee. Mashahidi wa Uganda, utuombee. Kizito mdogo, utuombee. Hakuna cha Kizito mdogo na mkubwa. Mkombozi kati ya wewe na Mungu aliyekosewa ni hii siri ya ukombozi. Siri ya Mungu ni Kristo mwenyewe peke yake. Kwa hiyo ile siri ya uasi inatenda kazi, imeshatukengeusha kabisa. Na hata nilipokuwa kwa mara ya kwanza kabisa napokea sasa komunyo ya ili niruhusiwe kuwa nakula mkate kanisani, tukaambiwa lazima kwanza tuungame dhambi. Nikaanza kufikiri kwenye kichwa changu kidogo kwamba wakati nikiwa mdogo kabisa, sasa dhambi gani? Nikaona mbona dhambi sizioni. Nikaenda kwa mama. Mama, ninataka kuungama dhambi. Asema dhambi kanisani kule kwa ajili ya kupata mnendo, ukasema niliiba mkate, niliiba pipi. Nikapata mgogoro, mbona mkate sijaiba? Sema nenda tu. Na kweli nikaenda kwa kiongozi yule wa dini, nikamwambia, akasema ulifanya dhambi gani? Nikasema mkate, pipi. Nilichukua na nyama kwenye sufuria, sijawahi kuchukua nyama. Lakini akasema kasali salamu Maria na Baba yetu uliye mbinguni. Na nikapata kipaimara. Nilipokuwa mtu mzima na akili timamu kama Musa, nikasema huo ndio mwisho wa hayo mambo. Nakumbuka nilitoka kanisani baada ya kuwa kwenye semina ambayo ilifika mwisho, lakini semina iliendeshwa kwa saa mawili, tukaenda kwenye maburudisho. Lakini kanisani siku ya Jumapili, padri akasema, Bwana we nanyi, tumekuwa na semina nzuri, vijana wenu wamejifunza mambo mengi, kwa hiyo watapokea mkate na divai. Baba yangu na wengine. Nilipomaliza kupokea mkate na divai, nilichokifanya nilipokuwa natoka nje, nilienda jumura mpaka nyumbani. Kumbe baba aliyekuwa ananifuatilia aliniona, na nilipokuwa naingia nyumbani, naingia chumbani kwangu na baba amefika, akaniuliza, mbona umetoka kanisani? Nikanyamaza. Mzazi ni mzazi, akaenda akachukua kiboko akanichapa viboko vya kutosha. Nilipoumia sana nikamwambia, sasa baba, sikiliza, nimeifuatilia dini kwa muda mrefu. Leo ninakwambia hii dini ni yako wewe na mke wako, yaani ni ya baba na mama. Mimi biashara imeisha. Baba akachemuka akapiga sasa mtoto, kwa maana ya kupiga mtoto, na alikuwa na haki, maana mama yangu ni ukoo wa katekista na mapadri.
Na wako hata leo. Kwa hiyo akapiga kabisa, huyo kijana amekuwa muasi. Nilipoumia sana nikamshutua sasa yale maneno ambayo Msabato alikuwa amenifundisha. Nikamwambia sasa sikiliza, hata mnyama ni fulani. Nimeshaelewa. Baba kunipiga kukaacha, akaweka kiboko pembeni, akajua hapa dishi aliko sawa, akasema njoo mwanangu. Akanichukua, akaenda akachukua imprimata, Biblia ile kubwa yenye vitabu 72, akaenda kwenye Mathayo 28, siku ya kwanza ya juma, ananifundisha sasa umuhimu wa ibada. Nikachungulia nikaona siku ya kwanza ya juma amepiga mistari miekundu kwenye lile fungu, siku ya kwanza ya juma alipofufuka Yesu. Nikamuuliza, mbona umepiga mistari miekundu? Nimeisha pigika, lakini ujasiri unatoka kwa Bwana. Nilipomwambia tu mbona umenipiga na wewe umepiga mistari hapo, akasema kwa habari ya siku ya kwanza ya juma hata mimi huwa na maswali kama Jumapili ndio yenyewe au Jumamosi. Akasema mbona unanipiga? Nyinyi mliozaliwa wa Sabato, kuanzia kesho ninakusihi usikose, na kama hujaja kanisani kuanzia kesho uwe kanisani, kwa sababu ninakwenda kuifungua kabisa kwa neema ya Mungu ile siri kubwa ya namna tunavyookolewa, ili dhambi ikome kwenye maisha yetu, na itakoma kwa uwezo wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa nakusihi kwa namna ya pekee kesho na kuendelea mpaka ile Jumamosi, siku ambayo ninashangaa, ambayo utakuwa umeleta mgeni wako ili naye ajue kwa kina asili ya Mungu, aifahamu kabisa, aijue kabisa kwa hakika, tuwe na uhakika wa kuokolewa. Sijuti kwa Mwadventista Msabato. Na mpaka baba yangu anafariki alikuwa hajawa Msabato, na alinifukuza, na kwa muda miaka mingi, kidato cha 5, cha 6, jeshi, chuo, kazi kanisani, miaka inaenda sijawahi kuonana na wazazi, maana sina nafasi ya kurudi nyumbani. Lakini nikiwa Ikizu, sijui Mungu alimtembelea namna gani, akaja kunitafuta baada ya miaka mingi. Na nilipoambia baba yako yuko nyumbani sikwenda. Niliambiwa saa 3, mimi nyumbani nilienda saa 11 na nikamkuta yupo. Nilikuwa nakaa na rafiki yangu Manongi George, ndiye amemwekea, ndiye amempikia. Ninapomuona ni baba aliyeniambia nisirudi kwa ajili ya imani hii. Baba tunapoonana analia na mimi nalia. Anasema jioni nilikuwa nimekuja nikae masaa machache, lakini sasa ni jioni. Na akakaa siku ya kwanza, akakaa siku ya pili, akakaa siku ya tatu, na akanambia rudi nyumbani. Na naporudi nyumbani anaita ukoo. Nakumbuka siku ile akawaambia sitakuwa na kesi ya kifamilia yoyote, huyo ndiye atashughulika naye, Mungu wake ana nguvu nyingi. Na akasema na maombi ya asubuhi atayaendesha yeye na ya usiku. Na usiku kwa mara ya kwanza nikaendesha maombi. Wakati wa kuomba, baada ya kasomo kafupi, nikasema tuombe. Mimi nikatawanya mikono kuona kama baba atapiga magoti. Nikashangaa kuona baba amepiga magoti, amekuja na mikono, ana imani kuliko yangu. Nini kinakuzuia unakaa kwenye mataputapu, unakaa kwenye dhambi? Nini kinakuzuia? Jioni ya leo Bwana anataka ufanye maamuzi, a very radical change, U-turn ambayo itabadilisha mambo yako milele. Sina mashaka alilala, hajafanya maamuzi ya wazi, lakini mama yangu mzazi yeye alilala Akiwa Mwadventista Msabato. Na leo kijijini palipo na nyumba ya ibada ni uwanja alioutoa mama yangu baada ya kupokea ujumbe wa Waadventista wa Sabato. Sina mashaka ya kwamba katika mkutano huu kuanzia leo na siku zilizosalia, Mungu atakaoufunua uwezo wa Kristo na nguvu zake na sayansi ya namna anavyotukomboa, hakuna mtu atakayebaki katika mzigo wa dhambi, maana ametoa wito tuje kuanzia sasa. Je, waweza kutembea sawa na mimi ninavyotembea sasa kwa ajili ya jioni ya leo? Na jioni ya leo ni jioni ya maandalizi ya kwenda katika sayansi halisi ya wokovu wetu, namna Mungu anavyoshughulika na sisi, namna Mungu anavyoshughulika na mimi. Huwa kuna watu wako kijijini na wao wanafikiri walio mjini hawaendi mbinguni. Hizo ni porojo. Swala la uzima wa milele ni sayansi ambayo Bwana anaishughulikia mwenyewe. Washukuru sana kanisa la Magomeni na washukuru sana kwa programu mlizo nazo, lakini juu ya programu hiyo tunakwenda kuweka sayansi ya wokovu wetu, namna Mungu anavyoshughulika na sisi mpaka tuokolewe. Mtakuwa na mamlaka, utakomandi na Bwana atatenda, kwa vile ameazimu atende kuanzia sasa. Anataka akufanye kuwa mwinjilisti. Kwa kwenye basi moja la kwenda Musoma, watu wanaingia wanahubiri mahubiri ya kwenye basi, wanafanya jambo jema, lakini nikaona saya kinachohubiriwa humu mbona akikukaa vizuri, siwezi kumpinga maana amepewa nafasi. Basi nikaomba kimoyomoyo kwamba Baba, fungua mlango nisioujua mimi, lakini leo ninataka niongee katika basi hili kwa mamlaka yako. Ile namaliza kaombi kafupi, dada mmoja akalipuka na pepo ndani ya basi hilo, pepo wakali. Mhubiri akaanza, Baba katika jina la Yesu, Baba katika jina la Yesu. Akakemea, akakemea. Nikaona na timu imejiunga, wakawa wengi, na wengine nao wakajiunga, Baba katika jina la Yesu. Akapia katoko cheka pyoko toka fyaka choko chaka Yesu. Nikawa namshukuru Mungu kwamba nafasi imesha kuwepo. Asante Yesu. Leo nitahubiri kwenye basi, sina kanuni hiyo, lakini nitahubiri, naona nafasi umeitengeneza. Ndipo akaibuka baba mrefu, ana kora ya kichungaji, akasema sogeni kwanza, naona pepo hao wana nguvu sana. Akamzaba makofi yule anaye mwenye pepo. Nao ni method, maana ile nguvu ya uasi nayo iko kazini. Akapiga akapiga makofi, akasema shaka piaka fyaka, akanena akanena, pepo wakachachamaa zaidi. Basi ilikuwa na mwendo wa kasi, likapunguza, ikaisha kabisa, likazimia. Ili sasa watu wanataka kutoka ndani. Sasa hawa wachungaji, mmoja akakabwa. Nikaona huu muda umefika, kile nilichokuwa naomba. Nikasimama tu nikasema, jamani, mimi ni mchungaji pia wa kanisa la Waadventista wa Sabato. Naomba sasa nipewe nafasi ya kumwombea mgonjwa. Watu wakasema, Wasabato, Wasabato na tunataka Bwana akuambukize nguvu usizokuwa nazo. Nikasema tu, Baba, ninakushukuru. Nyinyi mapepo hapo mlipo, nyamaza kwanza. Yule dada aliyekuwa anarukaruka mwenye pepo akatulia. Moyoni nikasema asante kwa darasa. Nikatoa kasomo na sayansi ya namna Mungu anavyotenda kazi ya Kuokoa watoto wake waliosetwa na nguvu za giza. Nasema hakuna sababu ya kumwekea Biblia. Hakuna sababu ya kunena na kupasuka kwa sauti ya juu, shagara bashugara bakete. Ni nini ulichokuwa unanena? Nikakemea. Baada ya makemeo nikasema, Baba, kwa kuwa unasikia na binti huyu ni wa kwako, ninaomba katika jina la Yesu, pepo wahame kwa mamlaka ya uwezo wa Kristo, katika jina la Yesu, amina. Wakasema amemaliza. Na kweli nilipomaliza, yule mwenye pepo akafanya akili zake zikarudi, ni mzima sasa. Basi likaendelea, lakini watu wakaomba, tunaomba mchungaji aendelee kutuambia maneno ya Bwana mpaka tutakapofika. Baba, tunakushukuru sana kwa sababu ya Magomeni. Tunakushukuru sana kwa sababu ya neno lako. Tunakushukuru sana kwa sababu ya kufunua hizi siri tatu: siri ya Mungu, siri ya Kristo na ile siri ya kuasi ambayo dunia yote sasa iko nyuma yake. Tafadhali, kwa ajili ya kanisa hili lako teule la Magomeni, na kwa ajili ya kazi ya Injili, na kwa ajili ya juma la urafiki ambalo litahitimishwa Jumamosi, tafadhali hawa wapatie karama ya kualika. Kesho wanapotoka hapa wafanye majaribio sasa ya kuipeleka siri ndogo walio nayo kwa marafiki zao. Na wewe Mungu wetu, lete mkutano mkubwa siku ya Jumamosi. Kila Mwadventista Msabato awe na mgeni. Tunajiweka wakfu jioni ya leo. Tunajua ya kwamba katika kutano hili watoto wako wameandika barua kukujia wewe. Wamesema na kuandika yanayowasibu, na wengine wameandika maneno katika mioyo yao na wewe unayasoma. Tafadhali, kwa kuwa umezisoma barua zao na mahitaji yao unayajua, wajibu kadri ya mapenzi yako. Mkutano huu unapoisha, kila walichokuambia, kila walichoandika, Bwana uwe umetenda beyond obvious. Uwe umewafanyia, neema yako ikajae sana. Tutatoka mahali hapa, tutarudi mahali petu. Haya maneno na mwaliko kwa ajili ya kesho na kuendelea yaende yakifanya mwangwi mkuu katika masikio yetu, ili kuanzia asubuhi tujae katika nyumba yako ya ibada, ili useme na sisi, maana ni tamaa yako kusema na sisi. Fumbua macho ya mioyo yetu tupate kuona utukufu wako. Fungua macho ya mioyo yetu tumpokee Roho wako. Na kwa sababu hiyo, damu ya mwanao Yesu Kristo jioni ya leo iutakase mkutano huu, isiwepo dhambi na dhambi isizungumzwe tena juu yetu. Tupe ushindi, maana tumeomba kwa imani katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amina. Amina.